Unajua changamoto ni mingi, watu wengi wanavaa vizuri naona, lakini mimi nasema siwezi vua nguo yangu, siwezi vua shuka yangu, hii ndo ya identity yangu. Yani mimi ndo mimi niwe hivi, lazima nivae Masai yangu ni present, hakuna mwingine.
Leo mambo vipi wanangu wa nguvu, wanangu badi wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi, na asante sana kwa support yenu bwana. Kama si nyinyi singekuwa nimefika 18K subscribers mazani. Lamonike hapa, na ingekuwa afadhali zaidi mnifikishe 20K subscribers mazani. Na leo niko na mshikaji fulani, mtu mbadi, mtu mnyamwezi kabisa yani. Mambo vipi bro?
Yeah, poa sana bro.
Naona umepiga look fulani hivi amazing sana bro.
Yeah, I mean Masai Land cause I'm king of Masai Land na Christian Narok County. So dress yangu ni Masai Land kwa lazima nivae hivi anytime. Yes.
Lakini unapendeza kaka ise.
Asante sana, nashukuru.
Alafu unajua cameraman, ingekuwa afadhali zaidi umulike viatu fulani hivi. Bro, hii imekugharimu sana msee baba.
Lakini sijanunua mimi. Niko na girlfriend wangu mzungu ndo ameniletea, lakini sasa tumeachana, niko single. So yeah, sasa sijua bei gani lakini ananiletea, baada ya ananiletea before. So sasa hivi I'm alone, niko tunatulia. So sijui bei yake.
So na miwani pia alikuletea ndio hivyo akakutoka, si ungemrudishia vitu zake bro?
Hapana, by the way, unajua kitu zawadi ni zawadi. By the way, mimi ndio nimekataa tu hiyo relationship kwa sababu siwezi enda kuishi nchi ya watu. So lazima niishi hapa kwetu Kenya kwa wazungu wengi, wasanii wengi wanaona Harmonize ameshindwa relationship. Nani pia Jux alishindwa relationship yake yule mchina wake. Wengi wanataka tuame nchi yetu tuende tukaishi kwao. Kwa nini?
Oh, so ina maana yani uliiga mfano akina Harmonize, akina
Harmonize hapana, sikuiga, yani maisha mahusiano ya kizungu ni shida bro, cause utaambua ukaishi naye, alafu mimi siwezi ishi nchi ya mtu. So mimi nataka niwekeze nchi yetu but na mimi niomoke, si ndio?
So umesema unajua mwanzo mbona ukachukua first step ya kwenda kuwatafuta wazungu, alafu ndio hivyo unataka kusema eti yani huwataki kabisa tena.
Bro, mimi sitafuti wazungu. Venye unaniona hivi mimi na shida ya wazungu. Wazungu wanatafuta mimi. Kwa siku naweza kupokea DM 20 za wazungu tu kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa sababu wana like this swaga zangu by the way. So mzungu anapenda Mwafrika kama wewe bro. Kikulaluka Kimasai manze si ni moto mzee.
Anyway, sasa turudi kwenye mada bro. Sasa itabidi turudi kwenye mada kidogo. So mimi nataka uzungumze, wewe ni nani, unafanya kazi gani?
Yeah. Yes.
Umetoka sehemu gani, angalau watu wajue wakujue zaidi.
Okay, mimi ni African Masai, Papa Masai, YouTube anywhere Papa Masai. Mimi ni artist from Narok na wakilisha Narok County. Ni kijana ambaye nimeishi TZ, nimekulia TZ, lakini baba yangu ni Mkenya, mama yangu ni TZ. So kwa Loita, Masai Mara. So for this time I present Narok County. Ni artist from Masai Mara. So yeah.
Unajua ukisema wewe ni artist, unajua itakuwa fadhali zaidi upige kitu fulani hivi, yani angalau wajue hivi kweli ni artist bwana.
Okay, sawa sawa. Okay. Okay, wacha niwaimbie wimbo ambao umehit ya Kimasai alafu taimba ya Kiswahili. Sasa mimi naimba lugha zote. Okay. Kodele Masai Mara, nyolo yo, kode ole kipya, nyolo yo, kodele Tanzania, nyolo yo, amba. Sio.
Hebu sasa wapigie bro.
Ya Kimasai.
Hata sielewi lakini inanipunga kinyama.
Okay, sawa, wacha nakupigia, ngoja nikupigia. Okay, sawa. Leta toto la kununua, jepes sola kuruka ukuta, staki wekes na mwemwe kujishaua, niliongenes kalipake futa kama nakula fenes, toto la mjombamba, la mjomba sa niligande kama gombamba, kama gomba se kale katoto usikalete, ukipeleka moto ni mapepe, yani kama gali bila wese wese ka, ka, ni mkweche.
Bro, umeniua sana aisee. Yaani umenipunga kinyama. Sasa niseme sana, unajua mafans mkiangalia mtasema hivi ni kweli ana talanta ama ndio hivyo anaigiza. Anyway, le bro, kwa upande wangu by the way una sauti nzuri, unaimba vizuri na ulijuaje maybe kama una talanta, because unajua huwezi kurupuka kutoka popote ujue kama una talanta. Sasa ulijuaje hivi kweli una talanta bro?
Kipindi niko mdogo nilikuwa naimba Kimasai home. So familia yangu kasema unaweza kuwa msanii, lakini hawajuagi usanii kwa kwetu, wanajua usanii wa kuimba kwa imbia Masai. So after hapo nikana grow, wanakuja wageni wazungu wananiona ninavyoimba naimbisha. Baadaye nikapata nafasi wakasema unaweza kufanya kitu, so nikaja sasa town. So ikawa hivyo nikanaimba Kimasai Kimasai. Sasa hivi nimekuwa, by the way mimi ni king of Masai land huko Masai kote. So ukishuka Tunara huko huko, ukienda huko ukisema mimi ni mgeni wa mtu fulani, but unapokelewa na heshima mbaya. So I'm happy kwa Masai, I'm happy for design Masai, I'm happy kwa king of Masai, I'm happy for everything, but na I present Masai.
So unajua unaimba Kiswahili kizuri na we pia unaongea Kiswahili ambacho maybe watu wengi hawezi jua kama umelelewa sehemu fulani ambao maybe ni kijijini. Umelelewa Tanzania, ulisema we babako
Babangu ni Mkenya baba.
ni Mkenya, mamako ni Mtanzania. So umelelewa sehemu gani? Because sana sana nasikia ukizungumzia Narok sana. So umelelewa sehemu gani? Narok ama Tanzania?
Nimelelewa jiji kubwa Dar es Salaam, Tanzania. Nimekulia huko. So sasa hii niko nyumbani, nimerudi home kwa baba Loita, Umasai Narok. So mimi ni Mkenya. So na present. So nimekulia, nimezaliwa TZ town, nimejua Kiswahili sana kwa sababu naishi town, sikuishi huko ushago kwa mam. So nimekuja sasa hii naishi home Narok. So Kiswahili yangu iko tofauti, imenyooka kwa sababu nimekulia TZ.
Oh, lakini sana Narok ndio umesema Wamasai wengi wanakutambua. So inakuwaje brother? So Tanzania hujulikani maybe?
Mimi ni King of African Masai. African inajumuisha Wamasai wote. Kokote ukienda nchi yote kuuliza Papa Masai, wanajua mimi wanajua ni Masai ambaye amechanuka. Unajua ni Masai amechanuka by the way.
Masai ambaye ameomoka. Yaani watu wanapenda kutumia jina ambalo wameomoka.
Okay. Mimi ni Masai okay. Mimi ni Masai ambaye ameomoka, but hata ukiniona huwezi niweka kwa ile Masai ile ya chini. Niko Masai ambaye niko expensive kidogo, unajua? So yeah. Yeah, cause ndio hivyo, mimi ni Masai ambaye nimeomoka. Watu wengi wanajua mimi ni African Masai, nawakilisha Masai worldwide. Hata niko na event nyingi UK, niko na event nyingi Ujerumani. So nimejibrand kwa hii fashion yangu na pia nashukuru Mungu, but ni kwa wachache sana kuwa na muonekano kama hivi na kujibrand. But mimi ni Masai ambaye naenda hata gym kidogo. Unajua Masai anataka
Inaeleweka bro. So nikikuuliza, Umesema kuwa unajua umetupatia historia kidogo venye ulianza maybe mpaka ukajua na talanta.
yeah. Yeah.
Hivi ilikuwa lini? Unajua bado hujatuambia hivi ilikuwa lini?
Oh, ni long time, ni muda mrefu kama miaka na I think kama miaka ngapi? Tuseme 2010, si long time. Naamini hata wewe bado hujaanza kutangaza. Ulikuwa mdogo, si ndio?
Si mdoki hivyo, lakini pia nikubali tu matokeo.
Ni muda mrefu, niko na miaka kama 12 kwa game. Ya hiyo ndio nilikuwa naimba huko kwa huko ushago, naimba huko. But mimi ni kijana si mkubwa, ila ni mkubwa kwa industry kwa sababu nilianza long kipindi mdogo, unajua? So nimekuwa na grow tu na hii mpaka leo. So watu wengi wakisikia mimi from hizi county zote wanajua jamani ni moto sana, wananijua toka kitambo. So niko na miaka kama 12 10 hivi kwa industry ya game ya muziki wa Masailand, wa industry ya muziki ya kawaida. But then nimefanya collab hadi na Alikiba, nimefanya collab na Slay.
Alikiba, isongani hiyo brother.
Ziko ni mingi, ukiandika tu Papa Masai YouTube nakutana nazo. Ni msanii kuna kipindi nilikamata hii Afrika. So ukitaja Diamond, Alikiba ni mimi nataja. So ikaenda tu chini kidogo, but lakini sasa niko sawa, nimerudi Masailand, nimerudi kwetu Kenya, nafanya muziki mzuri. So mimi naimba Kimasai, naimba English, naimba Swahili. So niko kote kote. Ndio maana unakuta fan wangu wengi wananipenda kwa kila kitu.
Okay brother, so unajua chochote hakikosi changamoto. Ni changamoto gani maybe ambazo ushaipitia ukiwa kwenye hii tasnia ya muziki bro?
Changamoto mingi ni unajua, wacha nikwambie kwanza, kui maintain hii mavazi yangu kuwa kwenye nafasi nzuri ya sasa kuthaminika ni kazi ngumu. Unajua watu wengi Masai wanasema ni watu tu wa kuenda kwa ghetto, kukaa kwa ghetto. Masai ni local. Masai hana ikiwa, unajua? So ni ngumu ku maintain ile vazi langu. Unajua changamoto ni mingi, watu wengi wanavaa vizuri naona, lakini mimi nasema siwezi vua nguo yangu, siwezi vua shuka yangu, hii ndo ya identity yangu. Yaani mimi ndo mimi niwe hivi, lazima nivae Masai yangu ni present, hakuna mwingine. So nikiangalia nyuma yangu wengi wameacha kuvaa Kimasai. So changamoto napitia kudharaulika kama Masai labda before, lakini nimefikia hapa sasa wanajua Masai ni kitu kubwa sana. So umeona, so ni ngumu, kuna vitu vingi unapitia nyuma, hakuna kitu ambacho hakina changamoto.
Yeah, sure.
Yeah.
So wajiona wapi bro miaka maybe sitaki niseme sana ama miaka michache. Wajiona wapi miaka miwili ijayo?
Sio miaka miwili, huu mwaka tukiisha niko mbali sana. Kwa miaka miwili yani maana yake nishakuwa yani ni maana yake miaka miwili baadaye inawezekana sasa nimevuka kina, nimefikia level kina Otile, nimepita huko mbele, nimekuwa zaidi. Kwa sababu wacha nikwambie ile tradition inayojulikana Afrika au dunia nzima ni Masai cultures, ndio? Sasa why inajulikana afa hakuna presentation ambayo inawakilisha Masai land? So lazima tufike level. Kwa hiyo mimi miaka miwili mimi nitakuwa ni msanii mkubwa ambaye nitaheshimisha nchi zote, nitaheshimisha African Masai land, nitaheshimisha Narok kama artist wa Narok.
Unatamani kurudi Tanzania ama unafeel kuwa Kenya ndio sehemu sahihi kabisa wewe kukua yani?
Sasa mimi nimerudi kwa baba yangu, sasa nirudi Tanzania. Nitaenda Tanzania kusalimia sababu niko na familia.
Tanzania na Kenya ni kitu kimoja tu, sema isipokuwa tu ni counties, unajua?
Yeah, kabisa.
Yeah, kwa sababu Watanzania wanaishi Kenya, Wakenya wanaishi Tanzania. So Tanzania kuna familia, Kenya kuna familia. So mimi nitakaa tu Kenya, nitafanya muziki wangu nyumbani, nimerudi.
Sasa watu watakupata wapi? Maybe wakikwanza kufuatilia watakupata kwenye mtandao wa kijamii ni wapi na wapi? Hebu waelezee.
Okay. Official Papa Masai. Andika pale Papa Masai Official, Instagram, Facebook Papa Masai. YouTube Papa Masai Official. So ukitaka kujua zaidi pia unaweza kumtafuta Davido Official General from Narok. Narok County, kuulizia tu official Davido au Papa Masai Official unanipata. So mimi kijana ambaye niko hapa, account yangu mwenyewe official kabisa ni Papa Masai Official, ni Papa Masai Official. So nauza hizi nguo zangu. Na ni mwalimu pia wa gym, lakini private gym nafundisha. So niko na vitu vingi nafanya, acha muziki, ni hivyo vitu vingine nafanya.
Asante bro kwa kupiga story na mimi, kitu ambacho nimefurahi sana na zidi kupambana bwana.
Thank you so much for time yako, na mimi na enjoy sana, to appreciate, to subscribe na like na comment hii channel ya.
Nashukuru sana bro.
Thank you so much.
Asante sana kwa muda wako.